KENDY tena napenda
A Main Switch production.
Napenda sana vile.
Naam, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Global TV, channel namba yako nambari 1 ambayo inakuletea vitu moto moto kutoka hapa jijini Nairobi nchini Kenya. Leo katika Exclusive 254 upo nami Gadiel Richard nikiwa nimeungana naye KENDY ambaye binti mrembo hivi anaonekana hapa.
Mambo vipi?
Nadhani huko nje mnamcheki na mtataka kujua mengi kwamba anafanya nini na KENDY ni nani kwenye game. Eh bwana KENDY, mambo vipi?
Poa sana labda yako ko salama kabisa.
Ehe. Mimi niko fiti kabisa.
Aha.
Unaonekana una furaha vipi
Nasikia kucheka for some reason. Aha.
Jisikia tu kucheka.
Mhm.
That's good. Nafaa una smile.
Ni vizuri kuamka ukiwa na furaha, eh?
Yeah, ukismile unajua hata watu ambao wanakuangalia nao watajikuta tu wana smile.
Yeah, naambianga watu smile more, it's a good look.
Kila ukiwa umemwangalia mtu sura ndimu. Naelewa sura ndimu. Mtu acheke hata kidogo unakuta tu na wasiwasi.
Mm.
Bwana KENDY, leo tupo ndani ya Global TV kwenye Exclusive 254 ambapo ni segment ambayo inakuletea vitu moto moto kutoka hapa nchini Kenya kuonyesha dunia vitu ambavyo vinaendelea hapa.
Mhm. Mm. Aha.
Na leo tuna furaha sana kuwa na wewe katika segment yetu ya Global TV ya Exclusive 254.
Nashukuru.
Ni sehemu mojawapo ambapo utapata nafasi ya kuongea na mafans wako hapo nje ili wajue kwamba who is KENDY.
Mm.
Kuna wale ambao wanakujua na kuna ambao hawakujui.
Mm.
So tuko hapa kwa ajili ya nyinyi ambao karibuni sana ambao hamjui KENDY, leo ni siku yenu ya kumfahamu.
Wanijui. Wageni karibuni, wageni karibuni.
KENDY, hebu jitambulishe watu wakufahamu.
Mi naitwa KENDY, msanii kutoka Kenya, signed at Main Switch, one of the biggest recording labels in Kenya actually. So what can I say? And I'm the Kenyan sweetheart.
KENDY ananipa raha mtazamaji wangu wa Global TV, anakuambia kwamba ni msanii ambaye yuko chini ya management ya Main Switch Production. Kwa wale ambao wanaijua ama wameshawahi kumsikia mtu fulani anakwenda kwa jina la yule jamaa anaitwa nani alimba, najiangalia kwa kioo kioo, si umumu.
Oh, Jaguar. Jaguare. Yeah. Huu ni nini? Huu ni kaka yetu yani. Ndio tumeanza huu msee tumetoka yani si kama Main Switch. Actually, me he's been my friend for so many years even before kwa MP.
Aha.
Unaona kwa tu msanii tu kabla hajakuwa mheshimiwa. Unajua mpaka siku hizi nimejaribu kumuita mheshimiwa imekataa.
Inashindikana kabisa.
Ina sound funny. So but pia is a part of is part of Main Switch.
Aha.
Ni artist amesainiwa hapa pia.
Naam.
Yeah, so ngoma zote mmesikia za Jaguar mingi zimetoka hapa.
Kutoka hapa
Pia Nameless na mangoma hapa, Redsan na mangoma hapa. Yani wasanii wengi wakubwa. Hii lebo yetu hii, we are very humble but
ni kubwa. Bwana, producer anaitwa nani labda?
producer yetu mkali sana. Philip Makanda.
Philip Makanda.
Yeah, he's the CEO.
Big up to Philip Makanda ambaye ni CEO.
Sad that he's not here. Yeah, he's the CEO and the owner of Main Switch.
Oh, ameenda wapi? Watu wamfahamu labda.
And my meetings too.
Yuko around kwa meetings. Ipo siku nitawaletea kwenu mtu ambaye ni analeta vitu moto moto kutoka Main Switch Production. Kusema kweli kwamba Main Switch ni mojawapo ya labels ambazo zinatoa kazi moto moto ambazo zinakimbiza hapa Kenya na East Africa kwa ujumla, hata katika dunia. Na ndio maana leo niko humu ili kuhakikisha kwamba unajua ni wapi kazi huwa zinatoka. Na leo tupo na KENDY mmojawapo ambaye atakuwa anawakilisha wasanii wa Main Switch kuzungumza mawili matatu ili na yeye tusikie kwamba anafanya nini na kwa nini tuko humu ndani ya Main Switch. Usibanduke kwenye Exclusive 254. KENDY, labda unaimba nyimbo za aina gani?
Okay, mi unajua nimechange with time. Because nilianza muziki kitambo sana, been in the industry for the last 10 years.
Aha.
But okay, let's say 6 because I quit for 4.
Aha.
No, let's say 4 because I quit for 6 actually.
4, you quit for 6.
Yeah, but anyway, mi nilianza nikiwa high school.
Aha. Naam.
I was signed at Calif Records.
Aha.
I was very lucky actually to be signed at Calif Records because that was the biggest label at that time when I joined, which was in 2006. I was still in school.
2006. Aha.
Akaniklema akanifukuza, lakini baadaye alinikubali tu. Alisikia sauti yangu akakubali tu ni kunirecord, lakini kwa siku ya kwanza aliniambia wewe rudi shule ukasome.
Kuna wale ambao mnaambiwa vitu kama hivi lakini mwisho wa siku unakuta kwamba unaangukia. Maana yake ni kwamba kile kilichopo ndani yako kama kinang'aa kinang'aa tu, hata ukiweke wapi basi watu watakiona na kitafuata.
Yeah. Passion. Mm.
Unasikia kwamba alifukuzwa lakini mwisho wa siku akaambiwa arudi, kwa maana waliona kwamba ana uwezo. Kwa umeona kwamba ni msichana ama ni binti ambaye anajituma, amekuwa Calif Records, alikuwa pale na akatoka sasa yuko Main Switch. Maana yake ni kwamba kuna potential ndani yake. We binti ambaye uko hapo nje unaona kipaji, sikilize KENDY.
Nimependwa na wengine, Mimi nawe tutengane kamwe. Oh, you give me time, time, L-O-V-E. You give me time, time, L-O-V-E. Boy, you give me time, time, L-O-V-E. You give me time, time, L-O-V-E.
Aha.
Yeah, so I left Calif Records and then nikaenda I stayed there for a while. Nilifanya ngoma na Major, nilifanya ngoma na ngoma yangu ya kwanza kabisa actually ilikuwa na Major, and then ya pili ilikuwa na Alasi, then ya tatu ilikuwa na Gmot, and then after that tukakawia kidogo miaka kadhaa, then that's when nikatoka means nikatoka, I mean, nikatoka Calif Records and then I went to Ogopa DJs.
Aha. Aha. Kali. Gopa DJs.
We had a deal that they wanted to sign me but didn't know that, okay, unajua the previous label unajua ukianza hii industry muziki na umetoka ocha, umetoka ushago, Kenya tunasemanga ucha, unaona, huko mnaita nini Waswahili wanasema bara,
Aha. Yeah. Ocha. Ah, ocha tunasema ukiwa umetoka huko kijijini, huko ndani bush, huko sijui
si bush, kwa village.
anakataa kusema bush, ukiwa umetoka huko ndani kabisa.
Kwa village, kwa umetoka kwa village Meru. So sikuwa najua industry venye inaenda.
Ehe. Naam.
So the first few years of my career I made so many, nili make very many mistakes with my career, and then I thought, okay, maybe it's time for me to grow up now and just go by my own. So I left Calif Records and nikaenda Ogopa DJs, and that's where the songs in Calif, yeah, they were, I wouldn't say they were hit songs, I say they were relevant. Unaona, zilinieka on the map.
Ukabaki.
Yeah, nilikuwa relevant. People were talking about me. I was everywhere and stuff. But I wouldn't say nilikuwa okay, I was as broke as I was famous. Unaona? So nilikuwa tu na nilikuwa na fame ingine, lakini hamna hela manze, hata hakuna, yani huwezi enda, lakini hauwezi afford hata fare, unaona.
Lakini yaani una jina lakini una heshima. Ehe.
So I decided I need to grow, and I left my Calif Records. So I started side things like hosting karaoke and stuff. I invested in so many things that I wanted to do now. Then I started making money out of that. Then I had enough now, and then Ogopa approached me. And then they said, we want you to kuja to sign Ogopa. So because I knew what I'd gone through in the previous label, nika decide, kwanza tufanye ngoma tuone venye kunaenda. So that's when I met Philip. No, okay, nilikuwa nimemeet Philo by the kitu moja nikuja kumkumbusha kitambo venye nilikuja wakinifukuza niende home nikasome.
Ehe.
Philo ndiye alinirecordingi demo.
Ehe.
Hiyo demo yangu ndio yenye alinirecord ndio ilifanya Clemo akaniita tena nikiwa nini.
Wow.
So little did I know that in future atakuja kunisign. Na hiyo time kalikuwa kakijana tu, yani kalikuwa pia kakijana kadogo, unaona.
Kadogo tu, ehe.
So who knew that he will be my boss one day, you know? Life hutokanga mbali. Yeye alikuwa tu employee.
Kubadilika.
Alikuwa actually sidhani alikuwa employee. I think alikuwa anatokanga shule anaenda Calif ku yani ile kulearn tu, unaona.
Kuproduce. Ehe. Ehe.
So walikuwa wanapatiwa kazi dogo dogo ya ekea wasanii au wasanii wenye wanakamkam hivi, like nini tu demo wenye si watu, unaona,
Wenye si watu hao ambao bado hawana jina.
wenye si kina Jua Kali hiyo time, yani wenye hatujulikani si ni kina nani.
Hao ndo wanasukumwa kwake.
So tunasukuma kwa Philo anatuweka hizo mademo hiyo time.
Ehe.
So then in Ogopa I met Philip again. Now that's when he did for me. Actually, my first hit song, my producer right now is the one who did it. It's called Uko Freshi. It came from Ogopa.
Ehe.
So around that time when the song was so big, so many things happened in my life. I was in this serious relationship, broke up.
Eh.
It was very sour, and then it was all over the media. So I didn't know, I was young. I didn't know how to handle it. And that's when I stopped doing music at that time.
Your love for love, you know. Me. Wanna feel your warmth.
One time I cry.
Put it on me, body on me. Don't be shy. Mini wako. I wanna be with you.
KENDY, kuna hii issue ya kwamba demu akishakuwa msanii basi watu wanasemaga huyu ni muuni tu. Wewe kwako hiyo unaihandle vipi?
Si kweli. Ah, no, yusema hivyo.
Watu wengi wanasema huko nje utasikia, ah, huyu msanii wasanii, kwa sababu kuna ile mentality kwamba msanii labda akitaka kufanya video ama kufanya nini, kuna the way huwa wanakuwa dressed. So mtu akiona katika ile situation labda umevaa kanguo kafupi na nini, wanachukulia huyu mtu ni muuni.
Ah, hiyo image tu, unaona, hiyo ni branding tu, unaona, ni branding tu, kwa sababu wacha nikwambie, usijudge.
Branding.
Mimi kwanza, hao watu wenye wanajudgingi ati mtu amevaa mini sijui nini. You find them, I'm so sorry, I'm not against people who go to church.
Ehe. Ehe.
I have nothing against people who go to church. Na waheshimu sana.
Hata mimi huwa naenda.
Unaona? Mi nawaheshimu sana wenye waenda kanisa, wenye ni Nini, whatever dini uko, I respect and I worship God myself.
Ehe.
Mimi ni mtu napenda sana Mungu.
Naam.
But most of them, you see, they're very judgmental.
Mm.
Unaniona niko naimba muziki fulani ama navaa vi fulani, unaanza kuona venye mimi niko na, as in mi nafanya, as in mi ni na dhambi, sijui venye nitaenda hell, venye mimi ni prostitute. But that's my job, is to entertain.
Yes.
Yeah.
Yeah.
And huu ulikuwa unafanya nini ukiangalia kama mimi ni nani, ulikuwa unafanya nini ukienda kufuatilia career yangu uone vile navaa? Si uangalie tu za Mungu peke yake. Ama basi alafu nikwambie kitu kingine, as in ndio unajua kitu moja watu wajuange, kama mimi personally, acha nijiongelelee, ndio nitavaa hizo nguo fupi nini nini nikienda stage and stuff, but nitatoka stage na hakuna mtu juanga vile nilitoka.
Ehe. Mm.
Mi hutoka stage shwi home, ama kama ni mbali, my hotel room.
Kama umeishia.
Unaona, I don't even stay where I'm working at that, kwa sababu watu wana judge tu bure. Lakini wacha nikwambie kitu moja, wasanii si wahuni na wasanii si prostitutes. Unaona, we are just entertainers.
Umesikia? Mhm.
So mbona Beyonce akivaa hivyo hakuna mtu anamuita prostitute?
Ah,
Mbona nini, anaitwa aje, Rihanna akivaa hivyo hakuna mtu but sisi tukivaa, hey, Kendi kafanya hivi, Kendi siku hizi sijui nini yo.
hakuna mtu anamwita. Mi nadhani labda watu wengi huwa wanaongelea hapo kwa sababu labda culture yetu sisi huku.
Na hey. Tu kwanza tu nini, wacha kwanza ndio wanaongeaga. Mimi, okay, I have this thing.
Eh.
It's my mentality, it's my theory, I mean, not my mentality, it's my theory. People, kuna watu wenye they feed on other people's pain.
Mm. Mm.
So ama when you have your own issues, uko na issues zako, so unaona ukikuja useme Kendi yako hivi yako hivi, you make yourself feel better. Una get?
Mm.
Which you don't. Utasema saa hizo ndio umesema, alafu shida zako zimebaki tu bado, si ndio?
Pale pale pale.
Wewe kama nini, maybe unavaa miniskirt unakaa vibaya.
Eh, eh.
Unaona? Maybe hata mimi na issue zangu, naona mtu mwingine anavaa kitu fulani ama ako na kitu fulani na mimi sina na sijui kwa nini hana.
Una feel.
So but I don't hate.
Eh.
Appreciate each other. Unaona, and then kitu kingine, people judge. Hata there's people come to me, even if you wengine wanasema it's not godly, you're going. Unaona mtu anakuja kwa page ya mtu anasema ati utaenda hell.
Mhm.
Wewe ulienda ulifika saa ngapi ukajua na Mungu amedecide aje mwenye? Unajuaje wewe utaenda heaven?
Naam.
How do you know? Actually you being judgmental to me, that's a sin already.
Ehe.
Unaona, wewe kukuja unijudge already, hiyo ni dhambi.
Ehe.
Now, the minute you start telling me that I'm going to hell, well, you are not the judge.
Mm.
So literally umenijudge na umeni execute.
Umekujudge. Eh.
Una get already.
Ehe.
And you're not God.
Na hiyo ni dhambi.
And you're not the devil either. So you don't know which one wants me. So okay, pole kwa kusema hivyo, sisemi, hey, shetani sikutaki. Ngoja. But I'm just saying, watu wana judge watu sana.
Ehe.
I even go to actually people who have bigger names than me, and vitu zenye watu sema kwa pages zao, you're like, which human being says that?
Mm.
It's like there's one time this media presenter, she died.
Mm.
She was suffering from cancer, I think, for a while, and she died.
Mhm. Yes.
And somebody went there to her page. Imagine. Na sasa amekufa hiyo siku, mtu anaandika, hey, huyu alikuwa wa media, sijui nini nini nini, huyu anaenda kwa shetani straight, sijui nini. Who does that? And then you think you're going to heaven. Seriously. Nani aliambia watu hivyo? Watu walimedanganywa hii dunia.
Nadhani nimemsikia Kendi akizungumza, anaongea vitu ambavyo jamii kuna zile judgment ambazo tunazitoa kwa watu tukidhani labda tunapowaambia vile ama tunapojudge vile tuko sahihi.
Yeah, don't judge.
Yeye anakuambia kwamba usijudge, kazi ya kujudge ni ya Mungu pekee yake, kwa sababu hakuna anayejua ukamilifu wake uko wapi. Sio mimi, si wewe, hakuna anayejua makamilifu ya mwenzie ila Maulana. Kwa hiyo kilichopo labda ni kujaribu kuishi kwa upendo zaidi na kuhakikisha kwamba sisi kwa sisi tunakuwa watu wa kwanza tu labda kwenye kuondoana kwenye kasumba ya kunyoshiana vidole hivi na hivi bila kuambiana. Na Kendi amezungumza vitu ambavyo kwa kweli vinagusa na vina umuhimu katika jamii.
True.
Kendi ana busara ya aina yake. Wale ambao mnasema kwamba mwanamke ni mtu ambaye yuko chini, Kendi ana prove wrong. Kendi, labda kuna ngoma zako ambazo wewe umezifanya.
Yeah.
Ningependa tuzungumzie kazi yako mpya ambayo umefanya hivi karibuni, ili wanaotutizama pale nje wakajue kwamba ni kazi aina gani na inapatikana wapi na kwa nini ulifanya hiyo kazi.
Okay. Nimefanya ngoma actually after being away for about 6 years. So after kutoa hiyo song ya Ogopa, I went away for 6 years.
6 years. Eh. Mhm.
Nikafanya fun fun things here and there, but I wasn't bothered by it. I didn't market, I didn't want to be signed. I was just Because you know music is in your head. So sometimes lazima uitoe, unaona.
Yeah.
So but my main comeback became when I got signed here at Main Switch last year. And but then the whole year hatuku release anything. 2017 we released just one song for the sake of na hatukuimarket, hata hatuiperformingi.
Hiyo tu.
It's called You Make Me Feel. But it's on YouTube still. People tend to like that song.
You make me feel.
Actually, people say we should have marketed that song, but ishaenda, ishaenda. But now my main comeback song, we released it a month ago, inaitwa Into You, featuring actually one of the other people mwenye pia amepotea kwa industry for about almost 20 years ama 15 years, Vinnie Banton.
Into you.
Wenye wanakumbuka ule msee aliimba na wase tumetoka Githurai. Remember that song? Yeah, wenye wanakumbuka Vinnie Banton from many, many years ago.
Ehe.
He left also when his name was on the top there. So when he came in the studio tukafanya Into You, and yeah, that's the new song that's out.
Me love come down, fi good feeling. Me love the tune, fit and good feeling. Center of attraction, girl, you appealing. Me wanna keep it, girl. Love can be freezing. So into you, baby na penda, tender love, baby na penda. So into you, baby na penda. You are my one love, we not pretend.
Napenda sana vile unanipenda siwezi simulia.
Yeah.
I am so into you, really like what you done to me.
One two.
Siwezi simulia.
Yeah.
I am so into
One time. So me sing, say, look up and check me profile. Look up and check me profile.
Everybody needs somebody. Everybody needs
One time. So me sing, say, look up and check me profile. Look up and check me profile.
Look up and check my profile. Look up and check my profile. Napenda sana vile nanipenda siwezi simulia. I am so into you. Really like what you done to me. Siwezi simulia. I am so into you.
Bas bas ba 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 no no bas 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 ba. Tiri Zawadi. Tazama kiona. Tazama eh, nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.